Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, natumai kuwa uko poa popote pale ambapo unapotazamia na naamini kuwa wewe ni mzima mahali popote ambapo unapotuangalia. Na leo kwenye exclusive interview nipo na DECKY REAL, huyo ni mzalendo wa Goma. Eh bana, ni sakata nzima la Goma ile ambayo tunaloongelea hapa, na nimeona ni vyema na ni njema sana nimfuate brother DECKY REAL ili tupige mastori kuhusiana na issue nzima ya Goma. Mambo vipi kaka?
Poa, niaje?
Safi, mishe zinakaje?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Vipi kuhusiana na familia hapa nyumbani?
Ah, namshukuru Mungu, familia iko poa.
Okay. Siku hizi bana ni kuzingatia maokoto.
Nimeshtuka kidogo, kuna maokoto nilikuwa nimeyasahau kwenye mfuko.
Okay. Umeangusha au?
Nilikuwa nimeweka tu kwenye mfuko afu nikasahau, sijui kama ni. Sio, nimeshangaa hapa nakuta 10,000 kwenye mfuko hapa, sielewi.
Kweli kabisa. Okay, tuongelee kwanza kuhusiana na kazi. Vipi kuhusiana na kazi yetu ambayo tulio drop jana kwenye YouTube channel?
Ah, namshukuru Mungu, kazi inaenda vizuri.
Okay. Kwa sasa hivi ina zaidi ya watazamaji wangapi?
2,000 na zaidi sasa.
Okay. Baada ya muda gani?
Baada ya masaa 18.
Okay. Vipi kuhusiana na upokezi huo wa tuseme 2K viewers baada ya masaa tuseme baada ya masaa 19 au baada ya masaa 20, umeonaje mapokezi?
Okay. Mapokezi mazuri sana kwa upande wangu. Yananipa picha kwamba watu ni wazalendo na wanaipenda sana nchi yao.
Ndio. Okay. Brother DECKY REAL, kama jinsi ulivyoamua kutoa ligoma ambalo yani Goma ya pole Goma. Vipi ikitokea hapa nyumbani kwetu yaani wasimamizi ambao wametusimamia hapa nyumbani kwetu kusema kuwa vijana wajitolee na kusema kuwa twende tuigomboe Goma. Vipi wewe yani DECKY REAL utakuwa mtu wa kwanza kileleni kabisa, mstari wa mbele kusema kuwa kwenda kushikamana na ili kunani kuigomboa Goma?
Ya, inategemea ni kitengo gani ambacho watanipa mimi kwenda kuigomboa Goma.
Okay.
Mimi nipo kwenye kitengo cha kupaza sauti.
Sawa.
Kuna wengine wapo kwenye kitengo cha kupigana vita direct.
Okay. Akisema kuwa Brother DECKY REAL, yani utoshikilia nafasi ya kupaza sauti, utashikilia nafasi ya kushikilia Goma kabisa, yani mtutu.
Itabidi nipitie kwenye mafunzo.
Okay.
Kwa sababu siwezi kwenda tu. Kwa sababu mimi najua familia yangu ipo DRC na baadhi ya familia yangu kuna vijana wetu wadogo zangu wapo kwenye sekta ya wanajeshi na wanafanya kazi yao vizuri.
Okay. Ndio.
So tukisema kwamba labda familia nzima ndo tuingie huko tena, huku familia itashinda kupata ulinzi na vitu vingine.
Okay.
Yeah, lakini ukisema kwamba vijana tukusanyike, tujiunge, tuwe wanajeshi, tupambane kupigania Goma, nipo tayari kama mzalendo.
Okay. Mtaani bana, kwenye pitapita zangu nimekutana na story nyingi, vijana wengi wanadai kuwa ikitokea nafasi hiyo wengi watashirikiana nao na kusema kuwa waende kabisa na kuwa kidede ili kutetea Goma. Vipi wewe una lipi la kuwekea neno hapo?
Kwanza ni jambo jema kwa sababu shujaa huwa asubiri kuja kuuliwa nyumbani kwake.
Okay.
Shujaa lazima ufie vitani, na ndio maana halisi ya kuwa mwanaume aweza kuwa mzalendo. Mzalendo uweze kubaki tu nyumbani ukasubiri ngoja ni wasubiri waje waniue tu nife. Huo ni ujinga, na Mungu pia hapendi hilo. Mungu amekupa nguvu, amekupa akili, amekupa maarifa pia kujua namna gani ya kupambania kitu chako.
Ndio.
Ile ni nchi yetu mzee.
Ndio.
Tusipopambana tutanyang'anywa nchi na mwisho wa siku tutajua tutaishi kama hivi tunavyoishi. Sasa tunavyoishi hivi. Yaani hatuna ruksa ya kutoka hapo kwenda sehemu ya kupiga tambo moja.
Ndio.
Yaani tumefungwa kwenye fence kama bata, tunafugwa. Unapangiwa muda wa kulala na muda wa kuamka. Unapangiwa hutaki kufungua duka, hutaki kufanya activities za kwako. Sio maisha, ni upumbavu na ufungwa, yani ni jela iliyopitiliza. Yes.
Mpaka kwa muda huu una lipi la kuambia wale ambao wanaopitia changamoto kufuatana na vita ambavyo vinavyoendelea huko Goma?
Kwanza nawapa pole sana, lakini pia mpaka nimeandika ile nyimbo nilikuwa sipo kwenye ratiba ya kuandika nyimbo ya kuhusiana na masuala haya ya kiharakati, lakini pia kuhusiana na masuala ya nyumbani. So imenigusa sana. Imenigusa sana na pole zao, pole pole kwao, kwa sababu ni janga kubwa sana walopitia sasa hivi. Wanapitia wakati mgumu, wamama wanabakwa, wanauliwa, wababa wanapigwa, wanatekwa bila sababu za msingi. Wale ambao wanataka kutetea nchi yao wanakamatwa ghafla na kupigwa na kutekwa. Watoto wanabaki mayatima, wamama wanabaki wajane. Kitu kama hicho ni situation ambayo ni mbaya sana katika maisha. Na nachoweza kuambia ni kwamba wasijali, tuko pamoja katika maombi na tunapaza sauti.
Okay.
Kikubwa ni kupaza sauti, tusikae kimya.
Okay.
Tupaze sauti kupitia nyimbo, kupitia maandamano ya amani na kupitia vipengele vingine ambavyo vitahusisha au vyombo vyote ambavyo vitakuwa vinahusika katika kupeleka sauti yetu panapohusika. Yes.
Ikiwa wewe kama mzalendo kufuatana na picha ambayo inaendelea kwa Goma, yani tuseme una uona gani au ni kitu gani ambacho unachokiona au unachokifikiria kwenye akilini mwako?
Kutokana na situation iliyopo kule, siwezi kuongea sana direct kwa sababu sometimes akili inanituma kwamba ni masuala mengine ya mizunguko, tunazungukwa na yani tunazungukana sisi kwa sisi. Akili nyingine inanituma kwamba masuala ya siasa ndivyo alivyo. Ndio maana hata kwenye nyimbo yangu nimeimba kama ni siasa zenu, fanyeni siasa, kama ni mikataba, fanyeni mikataba yenu, lakini isichukue nafsi za watu. Tanzania kuna mikataba ya kuuza mabandari, watu wanauza sijui vitu gani, wanaingia kwenye mikataba na nchi za nje huko. Lakini Tanzania ina amani mzee. Kuna mikataba ipo ya kuuza mpaka ardhi za watu, ni ma airport, mabandari, mavitu vingine. Ukiuza bandari na maana umeuza nchi. Lakini amani ipo. Hasa kwa nini kwetu pia kusiwepo hiyo mikataba kwamba tuwape hichi, tuwape na hichi na hichi na kile, wananchi wetu wabaki kwenye amani, tengenezeni mabarabara, tengenezeni hichi, tengenezeni hichi. Yeah, ndio kitu ambacho sisi tunakitaka. Kama ni mikataba wafanye. Lakini wanaozidi kufa na wanaozidi kutoa wahanga kwenye hiyo mikataba ni wananchi sasa ambao ni maskini, hawana chochote. Ndio kitu ambacho sometimes sio kizuri. Yeah.
Kwenye goma letu ambalo lime drop kwenye YouTube channel ya DECKY REAL ambayo linaenda kwa jina la Pole Goma, tumeona featuring pale. Ilikuwaje mpaka iwe ya featuring?
Na ile ni baada ya mimi kuandaa verse 1, watu hawakuridhika na ile verse 1. Walitaka niendelee kuongea mengi zaidi. Sasa mimi nikasema sitakuwa na mengi zaidi, ngoja nimshirikishe Uncle Nylon. Nylon pale ni mtu ambaye nimeshirikiana naye kwenye ngoma ya ile ya Simama.
Mama,
Aliflow vizuri sana pale, ujumbe wake ulikuwa ni mzito sana.
muda sana kweli.
Muda sana, miaka kama 6 hivi. Lakini pia niliimba naye kwenye ngoma ya Afrika.
Okay.
Aliflow tena vizuri sana, watu wakamuelewa. Kwa hiyo nikaona hii ngoma tena mbona kama ni miondoko ile ile. Kwa nini nisimshirikishe ndugu yangu tena ka flow tena ujumbe ukapita zaidi na zaidi? Kwa sababu whether mimi singeweza kufika hapo alipofika yeye.
Ndio.
Yeah, so ndo maana nikamshirikisha yeye aje afanye vizuri.
Okay. Nylon ni kijana ambaye anapatikana kutokea wapi au ni mzee ambaye anapatikana kutokea wapi?
Nalo ni Amos.
Nylon ni Okay, basi poa, nimempata kabisa.
Amos ambao ndo
Nimpe hongera zake kwa kazi kubwa ambayo anazidi kufanya na anazidi kuitekeleza kuhusiana na jamii yetu ya Kongo ambayo imeenda kwa pole sana Goma. Tukiachana na Goma hilo, tuongelee goma letu ambalo linaenda kwa jina la Nyangalakata. Vipi kuhusiana na mapokezi ya Nyangalakata mpaka sasa hivi?
Na ni mazuri, ni mazuri. Mapokezi ya ngoma zangu zote sasa hivi ni mazuri.
Okay.
Namshukuru Mungu
Na idea Nyangalakata ilikuja, yani ilitokana na nini?
Nilipenda title. Nilipenda title, nikaona mbona title kali sana bwana. Kwa nini sipite nayo? Kama ilivyo vya Bololo, kama ilivyo sijui vitu vingine mbembe na maumivu hivyo.
Okay. Ila kuna verse pale ambayo ilisema kuwa sijui utaliwa, sijui utafanyeje hivi. Kuna verse ambayo ulipita nayo nashindwa kuelewa, sijui
Hiyo hapo ni message kwa vijana ambao wana zile comment na wajala. Yaani unakuta mtu anakuja comment utumbo na ajala. Hizo waga tunaziita shobo ambazo zina kijinga sana.
Okay. Ndio.
Unakuta mtu ana comment, blaza unaenda location. Msanii unaenda location.
Ndio.
Akili hana. Yaani huyo ni wale vijana wa kuliwa futa siku zote. Unakakamata, unakaitisha vijana wanakakamata, wanaingiza chemba, kanapigwa.
Ndio. Okay.
Kwa sababu msanii huwezi kuwa msanii bila picha mpya mpya. Msanii ni mtandaoni.
Ndio.
Hata wakina Diamond wanaenda location wanapiga picha kali, wanapost. Akishuka tu airport ile ni location yake, anashuka ndege, nini, ndege ipo kwa nyuma anapiga picha. Akiwa show anapiga picha. Akiwa yupo wapi anapiga picha. Yaani akiwa yupo barabarani tu kwanza piga picha. Yaani kwenye gari picha. Hiyo ndo maana halisi ya msanii. Msanii unatakiwa kuonekana mtandaoni, sio mtaani. Yes.
Okay.
Kwa sababu unakuta mtu ana comment, unaenda location. Vijana wa shobo kama hizo ni wa kupiga futa.
Taliwa futa.
Ndo ujumbe ambao nataka niwapeleke.
Okay. Tukiachana na pale Goma, vipi watu wategemee kitu gani kuelekea Valentine Day kutokea kwa DECKY REAL?
Valentine Day itapita. Mimi na siku yangu ambayo ni tarehe 15. Sitaki kuchangia changia siku na watu. Maana Valentine Day imevamiwa na watu wengi sana. Sasa nikaona kwa nini mimi ni tukae siku moja vurugu vurugu huku vurugu huku.
Imevamiwa na watu wengi sana. Huo ndio yaani hiyo ndo ile umahana wa ulegend.
Ulegend. Yaani mimi nikasema hapana. Mimi nataka ukumbi. Mimi sitaki baa.
Mimi ni ukumbi mpaka kieleweke.
Hutaki baa.
Sifanyi kitu changu kwenye baa ndugu yangu.
Sawa.
Kwa kama nataka ukumbi na nikawafuata watu wa recreation wakasema no, sisi tu tarehe 14 ndio huwaga tuna utaratibu wa kugawa tuzo zetu.
Ndio.
Nikasema sio mbaya, basi gaweni hizo tuzo. Mimi tarehe 15 nifanye jambo langu.
Okay.
Wakasema mna shida, ruksa.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 15 ndo tunakwenda kufanya jambo letu la kuzindua EP yetu kali.
Okay.
Inaenda kwa jina la Nilembembe.
Ndio.
EP itakuwa ya moto, watu wakaribia waendelee kununua tiketi.
Kweli. Okay. Na vipi wale ambao walionunua tiketi kipindi kile na ikatokea changamoto kama jinsi tunavyoelewa? Vipi kuna namna yoyote ile ambayo mliowaangalizia au yani kuna namna yoyote ile ambayo inayoendelea katikati yao au vipi?
Tuliwaambia, tuliwaelewesha kilichotokea, emergency kama emergency zingine katika maisha, na namshukuru Mungu alielewa. Unajua msanii bana, ukiwa na skendo nzuri nzuri mtaani, ukiwa unaishi vizuri na jamii yako, hakuna ambacho kinaweza kikashindikana endapo ikitokea emergency yoyote. Kwa hiyo nimshukuru Mungu wa mashabiki zangu wote ambao walichukua tiketi zao, ambao walikuwa wameshalipia hela zao, walinielewa na wanasubiri tarehe 15 waje waingie. Kwa hiyo tarehe 15 yoyote ambaye alikuwa ameshalipia ni ruksa pale mlangoni, anaingia vizuri kwa sababu kwanza listi zipo, hatujapoteza listi. Pesa zao zipo, hazijapotea. Kwa hiyo pale wataingia free na watapata huduma zote ambazo zingetakiwa kupatikana tarehe 31.
Okay.
Yeah.
Na vipi ikitokea tena changamoto kama na ile ambayo iliyojitokeza kwa mara ya kwanza itakuwaje na watu watakuelewaje?
Hapo lazima tutumie plan B. Itabidi sasa tuangalie namna gani ya kufanya. Kama kutakuwa kuna uwezekano wapewe hela yao, nizindue EP mtandaoni.
Okay. Kweli.
Kwa sababu kuna njia mbili za kuzindua EP. Nazindua EP ukumbini, lakini pia naachia mtandaoni.
Okay.
Nawapa kilicho cha kwao, nachukua nani track zangu zote, list track nini, na lipua pale YouTube. Mambo yanakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Tuseme asante sana kwa muda wako na jambo lolote la kuambia mashabiki wa Alobo Vibes TV na mashabiki wanaomfuatilia DECKY REAL mpaka muda huu.
Alobo Vibes TV waendelee kusubscribe, kulike na comment. Hii ni TV ya nyumbani, TV ya familia, lakini pia mashabiki zangu waendelee kunifuatilia. Poleni Goma ndo bado ipo on trending sasa hivi. Ina views wengi kwenye platform zangu zote, inafanya vizuri na ujumbe kabisa watu wameupokea vizuri. Kwa hiyo endelee kuonyesha kupaza sauti pamoja na mimi.
Okay.
Yeah.
Tuseme asante sana kwa muda wako ambao unazidi kutufuatilia muda huu kupitia Alobo Vibes TV, na nikuombe wewe ambao hujasubscribe channel yetu ya Alobo Vibes TV, Alobo Vibes TV, fanya kusubscribe ili kupata zote breaking news tunazozipandisha hapa Alobo Vibes TV kila leo. Na nikutakie wewe ambapo uliopo mchana, mchana mwema, na ambapo uliopo usiku, usiku mwema.